Feisal ameandika kwamba uko mbali na upeo wa macho yangu, lakini najua upo karibu sana katika moyo wangu. Akaandika asante kwa kila kitu kocha, na akamtakia kila laheri huko aendako, kocha Mohamed Nabi. Ingawa ujumbe wake umepata maoni tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi wameshangaa amewezaje kuandika lugha ya Kifaransa ili hali Kiingereza haelewi. Jora Rakim anasema Kiingereza hujui, ila lugha nyingine waijua shehe. Mwingine anaitwa Anthony Beatrice anasema huu sio mwandiko wako. Mwanahabari huyu David Pasco anasema Feisal, huu sio mwandiko wako. Mwingine anaitwa Ismesi anasema ila huyu jamaa eti Kiingereza hajui afu Kifaransa anajua. Akatumia lugha moja kali siwezi kuisema hapa. Akasema kumbe lugha nyingine unazijua, English ndio shida. Anaitwa Junior. Sasa Kontawa anasema acha kujipendekeza we dunga mawe. Huyu ni Kontawa, ni mwanamuziki mkubwa sana, lakini kwenye hizi timu waga watu wanaweka heshima yao pembeni, wanakuvaa kavukavu, unaweza kusema hivyo. Kila mmoja hapa anatumia tu akili zake ambazo ziko hapa, hawezi kufikiria mbali unapogusa maslahi za hizi timu. Sasa wengi hapa wamezungumza kitu hicho, lakini Feisal Salum Abdallah lazima amshukuru kocha Mohamed Nabi kwa sababu nyingi sana, kwa sababu Feisal, tukianza kipindi cha Mwinyi Zahera, Yanga alikuwa katika kipindi kigumu sana, kwa maana ya kukosa wachezaji wale wenye ubora katika idara mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ina mlazimu kocha kuwabadilisha baadhi ya wachezaji kutoka maeneo yao ili kuweza kukidhi mahitaji ya timu, na moja ya wachezaji ambao walipata athari ni Feisal Salum Abdallah, ingawa ilikuwa ni faida kwa wakati mwingine. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kupewa majukumu sio yako, ukipata ile experience inakuwa ni faida kwa upande wako. Mfano Feisal wakati akiwa timu ya akiwa Zanzibar, lakini pia alivyokuwa timu ya taifa Zanzibar Heroes, alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji kwa maana namba 10, na alikuwa anacheza nyuma ya Mohamed Kasim. Kama nakumbuka alipita pita timu za Prisons, kuna wakati alisumbua sana kwenye ufungaji bora, na Feisal alikuwa anacheza nyuma yake, alikuwa anakuwa huru sana, anafanya vitu vingi, anazitumia rebound, anapiga pasi mpenyezo, ana uwezo wa kupunguza watu 1 against 2, na alikuwa na faida kubwa sana katika ile eneo kwa upande wa timu ya taifa Zanzibar Heroes. Lakini kipindi cha Zahera akasogezwa nyuma, akawa anacheza kama namba 6, kipindi ambacho Feisal Salum Abdallah alikuwa anafanya madhambi mengi sana. Alipitia kipindi kigumu sana mpaka kuweza kuzoea majukumu mama ya kuwa mkabaji, yani kumuona mtu anapita na mpira usimruhusu au zibe njia zake. Ilikuwa ni kipindi ambacho Feisal Salum Abdallah watu wengi Yanga walikuwa wanaamini kwamba atoshi, anapaswa kuondoka, lakini timu wanapocheza nayo inapokuwa ni ile mama ambayo inampa Feisal chumba kikubwa cha kuweza kusogea kwenye nusu ya pinzani, ubora wake ndio ulikuwa unaonekana, lakini ulikuwa unaonekana kwa asilimia ndogo sana kama 30, kutokana kwamba hilo sio jukumu lake mama, na alikuwa anafanya hivyo mechi chache ambazo Yanga ile ambayo kwa imara ilikuwa na wapumulia wapinzani kwa dakika nyingi. Kwa ndio Feisal alikuwa anaweza kufanya vitu vya ziada zaidi, lakini mechi nyingi ambazo tough na watu wengi wanazitazama, Feisal alikuwa majukumu yake anambana, angalau alivyokuwa anatumia viungo wawili wakabaji ama anacheza mbele kwa wakati mwingine mbele ya makapu, angalau alikuwa anaonekana. Sasa alivyokuja kocha Nabi, Yanga alipitia katika kipindi tofauti tofauti wakati kocha Nabi anatengeneza DNA mpya ya Yanga. Sasa katika DNA mpya ya Yanga pia alimhitaji mchezaji kama Feisal Salum Abdallah, ingawa nayo haikuwa rahisi kwa sababu kulikuwa kuna watu Yanga na walipita ambao walikuwa na ubora katika majukumu ya namba 10 kuliko ni Feisal Salum Abdallah, na ikamlazimu yeye acheze namba 8 wakati mwingine. Kuna wakati hata alipokuja Carlinhos baada ya kocha kumtoa kutoka pembeni kuja katikati, unaweza kuona kwamba Carlinhos alikuwa anakupa vitu vingi zaidi kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye hafikirii kukaa na mpira, anafikiria kuusambaza mpira. Alikuwa na waza maono mengi sana, mpira uende wapi. Si aina ya wachezaji ambao walikuwa ni wale ball player, wale ambao wana vitu vingi. Kuna wakati wale wachezaji wana faida na hasara. Moja ya hasara zao ni kuchelewesha flow ya timu inapokwenda kushambulia. Ingawa muda mwingine anaweza kuchelewesha akafanya kitu cha maajabu sana, na ndio upekee maana kina Chama. Kuna wakati wanachelewesha flow ya timu, lakini wewe huwezi kujua kwa nini anachelewesha. Sasa akiwa anachelewesha afu ikawa ni athari kwako mara nyingi, akija mtu ambaye ana vitu vichache lakini ni bora, ndipo hapo ambapo makocha wengi duniani wakaamua kubadilisha mifumo kadha wa kadha kwa wachezaji kama hao. Sasa kwa upande wa Feisal Salum Abdallah, kuna wakati alikuwa nyuma ya Carlinhos, Kuna wakati alivyokuja Saido akaonekana yeye ni bora zaidi kwenye majukumu ya namba 10, lakini Feisal Salum Abdallah chini ya Nabi alijifunza vitu vingi sana na akabadilika moja kwa moja, akawa mmoja wa wachezaji bora na muhimu sana katika kikosi cha Yanga kwa namna ambavyo alikuwa anafanya majukumu yake kiusahihi mkubwa sana, na faida ambayo aliipata sasa katika ule mpito aliopitia kwa Zahera kwa kwamba anaweza kukaba, ikamwongezea value kwenye timu kwamba Feisal Salum Abdallah total ni different na Aziz Ki, kwa sababu Feisal alikuwa anaweza kusaidia timu ikishambulia, kwa sababu ni majukumu ambayo miaka michache iliyopita ilikuwa ni majukumu yake mama, na alienda akaanza kuwa sold, japokuwa sio kwa asilimia hata 70 ama 80, lakini tayari ana asilimia 60 ambayo anaweza kufanya majukumu ya kukaba kwa asilimia kubwa sana na yakawa na usahihi mzuri kuliko ni wachezaji wengine, na hiyo ikawa favor kwa Feisal Salum Abdallah kucheza katika majukumu ya namba 10. Akawa anafunga bao nyingi sana, ana assist, akawa mikimbio yake ni hatari katika lango la wapinzani, akawa na muono mkubwa sana ambao ulifanya Yanga akawa hatari inapokuwa katika umbo la kushambulia. Kwa hiyo kocha Nabi ni mmoja wa makocha ambao wamempiga msasa Feisal Salum Abdallah huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Kama atarudi kwenye kiwango chake atazidi kuwa bora sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kocha Nabi aliviona kwa Feisal Salum Abdallah. Amunike aliviona zamani akatuambia anaweza kucheza Barcelona, watu wakawa wanachukulia tofauti. Inawezekana yeye aliona kwa maana talent na vitu vingi alivyonavyo, lakini kwenda Barcelona kumaanisha kwamba itakuwa easy ama itakuwa ni kitu ambacho lazima kitokee. Hapana, alikuwa anamaanisha kwamba huyu mtu ana kitu kikubwa sana. Sasa Nabi yeye alikiona akaongeza, akamtanua zaidi, kwa sababu alikuwa na room kubwa ya kukaa naye kuliko Amunike ambaye alikuwa kocha timu ya taifa. Nabi amembadilisha sana Feisal Salum Abdallah, na kocha wa Azam FC Bwana Yusuf Dabo lazima aangalie mafaili, aangalie kipindi cha mpito cha Feisal Salum Abdallah kutoka kwa Mwinyi Zahera kupita kwa makocha wengine kina Zoran, kina Cedric Kaze mpaka kwa Nabi. Na Nabi mwenyewe Feisal hakuweza kuflow tu moja kwa moja, akapitia katika vipindi vya mpito mpito vingi. Kama ataweza kuangalia kocha wa Azam Yusuf Dabo, mimi naamini ataweza kupata vitu vingi sana kutoka kwa Feisal Salum Abdallah, na ikawa faida mara mbili au mara tatu kwa upande wake kuweza kufaidika na mchezaji huyu ambaye bila kupepesa maneno, Nabi amefanya kazi kubwa sana kuweza kumbadilisha kwenye upande wa uchezaji na mchango wake katika uwanja. Sasa watu wengi wamemwambia anajipendekeza, watu wengi hawajapenda, lakini haya ni mahusiano kati ya kocha. Watafutaji wanafahamiana, mnaweza mkagombana, lakini uhusiano wenu hauwezi kuvunjika kirahisi. Kwa uhusiano wa Feisal Salum Abdallah tulishuhudia hata kuna muda kocha Nabi alikuwa ipo na mama yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye inawezekana kuna vitu vingi sana behind ambavyo alikuwa anavifanya katika kuhakikisha Feisal Salum Abdallah labda anamaliza changamoto yake na Yanga, lakini pia alisimama kama mzazi muda mwingine kuhakikisha Feisal Salum Abdallah hapotezi kile ambacho yuko nacho mguuni, anaweza kukiendeleza katika career yake ya mchezo wa soka. Wewe unasemaje kuhusiana na comment ya Feisal Salum Abdallah? Anajipendekeza, kaandikiwa, maana Kiingereza anasema elewe. Sasa nani kamwandikia au ndo anasimamiwa sasa hivi?